Wakati huu sasa tunaenda kukutana na timu Kombolela ambao wamekuja kuweza kusapoti kile ambacho Adam Kibaro kupitia Amok Film ameweza kukifanya kupitia tamthilia ya Noma. Tuko na Siwa. Siwa, hebu angalia hilo bango hapo niambie nani anakutisha?
Kutishaje yani?
Yaani kikazi kazi yani.
Mbona hamna?
Eh?
Hamna wewe, dunia nyingine sisi. Kuna dunia yao alafu kuna dunia yetu sisi. Hizi ndio dunia nyingine.
Hawa watu wanakuja kuungana na nyinyi weekend. Unafikiri kwamba weekend itachangamka kiasi gani? Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kwa sababu saa 1 kamili ni Noma, ikifika saa 1:30 ni Kombolela. Unafikiri weekend itachangamka kwa kiasi gani kwa hao characters ambao umeona hapo?
Jamani, weekend yao itakuwa nzuri mno. Kikubwa sisi wote tuko kwenye jungu hili moja. Kwenye jungu kuna nyanya, vitunguu, binzari, nini, mradi jungu liwe shata shata. Kwa hiyo sisi wote tunapika chungu kimoja, tunatengeneza ili mradi tu Watanzania wapate raha na burudani. Kwa hiyo kwa kupitia haya, kwa kweli watapata raha na burudani. Mimi naamini hao wote wako hapa wanafanya kazi wazuri. Yaani wanafanya kazi na wanaijua kazi sasa. Kwa hiyo naamini burudani itapatikanika, na ukizingatia Kombolela ndio ubutwaji wenyewe. Kwa hiyo yani kwa kweli jamani, weekend wa Tanzania, weekend yenu ni nzuri, weekend yenu ni nzuri ndugu zangu.
Okay. Hebu usogea hapa ncha kali. Tukiangalia kitasnia, wewe na Sapna Filozi ni marafiki sana, tunafahamu hicho kitu. Je, yeye yupo kwenye Noma, wewe upo kwenye Kombolela. Hebu niambie, unafikiri kwamba wewe na rafiki yako mtabato kwa kiasi gani?
Ushindani ni mkubwa.
Kikazi kazi yani.
Ushindani ni mkubwa sana kwa sababu anajua na mimi najua. Na uzuri wote tumetoka kufundishwa na mtu mmoja sana. Kwa hiyo tuko vizuri sana. Na nategemea kwamba kafanya kitu kikubwa sana.
Lakini
Yeah.
sogea hapa Cholo. Cholo, tuambie unategemea kuona nini leo kwenye tamthilia ya Noma usiku wa leo episode ya kwanza?
Anategemea kuona maajabu, nategemea kuona weekend ikichangamka, kwa sababu nikiangalia hao characters wote ni noma kama tamthilia yenyewe. Kwa hiyo mimi nategemea kitu kizuri kutoka kwao.
Nikija kwako Chiku. Chiku, wewe ni mwanamuziki lakini pia ni muigizaji, lakini humu pia tumemwona Mama Nyota Waziri ni mwanamuziki lakini pia ni muigizaji. Unafikiri kwamba hii inakuletea wewe changamoto kiasi gani kwenye upande wa Kombolela na wao wakiwa huku kwenye Noma?
Kwangu mimi nategemea kwamba nione mabadiliko ya Nyota Waziri, japokuwa Nyota Waziri nilishamuona kwenye tamthilia tofauti. Kwa hiyo pia kitu kingine ambacho kinanipa furaha kuona kwamba wanamuziki wanaonyesha uhodari wao kwamba sio wanamuziki tu peke yake, bali kuna kitu kingine ambacho wana uwezo wa kukifanya. Alafu pia ni promo tosha kwetu sisi wanamuziki kwamba tumo. Tumo.
Okay. Director njoo hapa, Machupa nimekuona. Machupa alitajika sana siku ya EP na Adam Kibaro alitoa shout out nyingi sana kwa director Machupa. Lakini Machupa, tukiachana na yote kwamba kuna wewe wa saa 1:30 afu kuna huyu wa saa 1 kamili. Mapromo umeyaona. Je, haya yanakupa motisha kiasi gani wewe kufanya kazi nzuri zaidi?
Unapokuwa
Kwanza mnamuona jamani kofia, mfanye hivi kidogo Machupa. Nyanyua kidogo sura ione.
angalia nitoe na miwani.
Bora hivyo sasa.
Asante. Unapokutana na watu ambao nao ni wabunifu, hii inakufanya na wewe mbunifu zaidi. Ukiwa tu kila siku wewe unafanya vizuri, hakuna changamoto yote ambayo unakutana nayo, utabweteka. Hata ule ubunifu wako wa mwisho kabisa hauwezi kupatikana. Hivyo basi mimi naona ni watu ambao wanakuja kunikimbiza, ila wananipa nguvu, hamasa na hasira zaidi ya kufanya vizuri zaidi.
Okay, wewe ni director, nafikiri umeona promo. Unafikiri hiki ambacho tunaenda kukiangalia usiku wa leo kitakuwa kina ufanano gani ama kitakuwa kina utamu kiasi gani?
Naamini kitakuwa kitamu kwa sababu producer hii kazi nishawahi kufanya naye kazi. Namjua ni mtu mwenye tamaa ya kufanya kitu kizuri, kitu kikubwa. Kwa hiyo naamini atakuwa ameinvest kufanya kazi kubwa zaidi. Nina imani pia hata waigizaji ambao wanapatikana katika hii kazi ni waigizaji wazuri sana. Nina imani na muongozaji wa hii kazi ni muongozaji mzuri sana. Kwa hiyo nina hakika kabisa tunaenda kupata kitu kitamu sana siku ya leo.
Okay. Shida Masamba, sogea hapa. Nitakuwa nina dhambi nisipozungumza na wewe na mwanao. Sogeni hapa. Humu ndani tumeona kuna Uswahili. Tukiangalia kwenye Kombolela kuna Uswahili mwingi. Ukiangalia tu kwa zile promo unaona pale Angel Mazanda anazima ule pale udi. Unafikiri kwamba hii inaleta chachu kiasi gani katika kiwanda cha filamu kukua?
Inatuongezea hata sisi wasanii chachu ya kuweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tumeona ushindani unakuja. Kwa hiyo kila mtu akiangalia Noma basi anataka kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Na unafikiri kwamba watawakimbiza kiasi gani nyinyi kama Kombolela?
Kama kawaida wakitukimbiza sisi tunabutua.
Okay, hebu sema neno, salimia hata Watanzania wakujue.
Hai. Bwana, sisi tunasubiri tu kuona unoma wenyewe kama series yenyewe inavyoitwa Noma. Kwa hiyo tupo tayari kuangalia mtanange wa Noma.
Okay.
Vipi?
Sawa. Hayo ni maneno ya binti wa anaitwa nani huyu?
Mke wa Kobisi.